Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo tumepata bahati nyingine kubwa ya kipekee ya kukutana na ndugu yetu Dr. Riziki Mkali Malela. Amekuwa busy sana, kumpata imekuwa ni shida sana, lakini leo ameweka ubizi pembeni na ameamua kutusikiliza sisi ndugu zake na tuweze kupiga naye stori mbili tatu na tuweze kuyajua mambo mengi zaidi ambayo watu wengi mmekuwa mkituma DM zenu kwamba nenda kwa Dr. Riziki akatupe yale mafundisho yake ya kiimani ambayo tumekuwa tukiyasikia kupitia vipindi vyake mbalimbali. By the way, tuko na Dr. Riziki. Dr. Kwema,
Kwema, habari za wiki mbili si tatu, muda mrefu kidogo, ni mwezi sasa.
habari ni
Ni mwezi.
kwema, lakini
Tunamshukuru Mungu kwa kweli,
maisha yanaenda.
alhamdulillah, yanakwenda kwa uwezo wake Allah. Naam.
Saizi hauko busy kabisa Dr.
Kwa muda huu bize zimeisha. Lakini kwa mchana wote asubuhi saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 mpaka saa 12 ubize unakuwa ni mwingi sana. Na ndio maana muda umefika, umekaa kwa muda mrefu sana, almost kama masaa mawili kwenda matatu sijui. Yote hiyo ni kwa sababu ya ubize. Lakini kwa muda kama huu tayari watu wanakuwa wameshatawanyika na tumebaki free kama hivi. Naam.
Siku hizi haupungui mwili.
Mwili kupungua ni lazima kwa sababu si ndio changamoto zenyewe za kazi. Kwa hiyo tunapokea matokeo yoyote yatakayokuja mbele yetu.
Nilivyokuwa nje nimeona vijana wengi sana na t-shirt zina nembo ya Mkali Malela, Mkali Malela. Ni wengi nimewaona. Dr. Riziki amekuwa ana ubize mwingi sana, kazi ni nyingi sana, ndio maana ameamua kuwa na vijana wengi.
Ni kweli kila uliyemuona pale nje ana t-shirt lenye logo ya Dr. Riziki ni muhusika hapa. Naam, kuna madaktari lakini pia kuna wahudumu wa shughuli zingine tofauti tofauti na tiba. Naam.
Kwa nini tiba zako za asili umeamua kuzifanya ni kama kiprofessional fulani hivi? Kwa nini?
Hii ni kliniki. Tulikuwa na kilinge kipindi cha nyuma miaka hiyo, lakini namna ambavyo kilinge kilienda kinatanuka na huduma ambavyo inavyofanyika, watu wa wizara walitushauri kwamba kwa huduma hii huwezi kuita kilinge. Sawa, hii ni kliniki. Kwa hiyo hata usajili wenu mnatakiwa mtoke kwenye kilinge msajili katika upande kama kliniki. Lakini huduma ni zile zile zinazofanyika, ni maboresho tu. Na ndio maana unaona kama hapa kuna bango hili ambalo linazungumzia dalili za mapepo wachafu. Mtu unapokuwa na dalili hizi basi elewa una pepo wa shari. Ukienda pale reception pale nje utakutana kuna bango pia ambalo linazungumzia sheria na kanuni. Naam. Kwa hiyo kila kitu kinaenda hivyo. Kila siku tunaboresha hiki, tunaboresha hiki kwa lengo, lakini tiba ni zile zile.
Kwa ule mtu ambaye aliingiwa na hofu baada ya kuona imekuwa kliniki, akahisi labda yale mambo fulani ya kiimani sana huenda anaweza akayakosa, una lipi la kumwambia?
Mimi nafikiri yule mwenye fikra hizo naomba atoke huko kwenye fikra hizo arudi huku. Taratibu zote za kiasili hapa, hakuna kidonge cha hospitalini hata kimoja, wala hakuna tiba ya mzungu hata mmoja. Dawa zangu zote ni miti na dua tu ndo ninazotumia hapa. Kwa hiyo kilichobadilika ni lile jina tu, kutoka kwenye kilinge kuja kwenye kliniki, lakini huduma zote zinazofanyika ni za asili, kuanzia kuunga mifupa iliyovunjika, watu wenye ajali, watu wenye matatizo ya uzazi, watu wenye mapepo, watu ambao wanahitaji matambiko, kuna mahali ambapo tunawapeleka kwa ajili ya kufanya tambiko. Kwa hiyo hakuna kilichobadilika zaidi ya jina. Naam. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi labda pengine kwa sababu imekuwa kliniki tutaingia kwenye uzungu hapa tutakutana na sindano. Hapa hakuna sindano, haina nafasi hapa. Naam, zaidi ni miti tu na dua basi. Naam.
Kabla sijaingia kwenye maswali yako ambayo umenipa, mimi na kitu kimoja ambacho nilikutana nacho siku mbili tatu.
Nikasema nikikutana na Dr. Riziki basi nitamuuliza. Nilifanya interview na mama mmoja, nahisi ni kama miezi 8 au 9 imeshapita. Yule mama alidai mtoto wake ambaye alifariki miaka 4. Amejitahidi kupambana, baadaye akadai mtoto wake amepatikana. Sasa kukawa kuna watu ambao wananisumbua, wanataka namna ya kukutana na ule mama awasimulie jinsi ambavyo mtoto wake ambaye alifariki na je alirudi vipi mpaka akaweza kumrejesha nyumbani. Unaona? Sasa watu ambao walikuwa wananisumbua mimi nikaa nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa ni imani gani ambayo wao wanayo ya kutaka kumrejesha mtu ambaye wanadai tayari amefariki. Sasa wewe ukikaa na ukatafakari kulingana na wewe Dr. Riziki umekuwa unafahamu mambo mengi zaidi ya kiimani. Hivi kuna uwezekano wa kumrejesha mtu ambaye alifariki katika mazingira ya kishirikina?
Uwezekano wa kumrejesha mtu upo endapo tu amechukuliwa katika mazingira ya kutatanisha. Kwa macho ya kawaida unaweza ukaona kwamba huyu mtu kafa, lakini kwa jicho la tatu anakuwa hajafa. Uwezo huo wa kumrudisha upo, si kwa Dr. Riziki, pengine inaweza ikawa hata kwa mtaalamu yoyote mwingine, daktari yoyote mwenye uwezo, anao uwezo huo, kama endapo amejiridhisha kwamba huyu mtu hajafa kwa mujibu wa vipimo vyake, kwa sababu vipimo tunatofautiana tofautiana. Nafikiri kipindi cha nyuma ulishawahi kuniuliza swali kama hili na nikakutolea ufafanuzi kwa mapana zaidi na nikakupa mpaka mfano. Kuna kijana mmoja Kigoma kule ambako alifariki ana almost kama miaka nafikiri si 10 na kitu, 11, lakini alikuja akajitokeza akaonekana, lakini akiwa katika mazingira ya kukatwa ulimi na kadhalika. Ukiachana na tukio hilo la Kigoma, kulishawahi kutokea tukio tena Mwanza Geita, mtoto wa miaka kama sikosei ni miaka 6-7 alifariki na akazikwa mpaka sijui alizikwa na alikaa kwa muda gani. Mwisho wa siku yule mtoto akaja kuonekana. Baada ya kuonekana, mzazi aliweza kumtambua yule mtoto, kamtambua kwamba huyu ni mwanangu, na mtoto akaenda akamtambua mama yake, lakini tayari wakawa wameshamkata kile kilimi cha chini kinachomwezesha kuzungumza na kuweza kutoa taarifa ambako walikokuwa. Ushanielewa? Kama ulikuwa mfuatiliaji mzuri kwenye mitandao hii ya kijamii, hiyo habari ilirushwa mpaka hata na Millard Ayo aliirusha ile kipindi hicho. Na hata jeshi la polisi pia liliweza kutoa taarifa za kuthibitisha na upande wa watu wanasayansi, nafikiri jeshi la polisi liliwaachia wanasayansi kuweza kufanya uchunguzi zaidi, lakini ni kwa sababu tu serikali yetu kama unavyofahamu vitu hivi kidogo inakuwa, na ndio maana walipasisha kwenda kwa upande wa pili wanasayansi. Lakini kiuhalisia kabisa ushirikina upo, uchawi upo, vitabu vinaeleza hivyo, Qur'ani inaeleza hivyo, uchawi upo, hata Biblia pia inaamini uchawi upo, lakini serikali bado haiamini kwamba uchawi upo. Lakini inabidi tutambae hivyo hivyo kwa sababu kila nchi ina taratibu zake na sheria zake, lakini ukweli kwamba uchawi upo. Naam.
Kuna jamaa mmoja hivi juzi niliingia mtandaoni nikakuta video yako wewe ambayo tuliifanya mimi na wewe. Imewekwa majina tofauti. Kuna imepewa jina la Dr. Mfaume kama sikosei, na kuna namba za simu za huyo ambaye anajiita Dr. Mfaume, lakini video ni ya kwako wewe. Na nikapata baadhi ya malalamishi kidogo kwamba kuna watu wanataka wamfikie Dr. Riziki, lakini wanakutana na mtu mwingine na mazingira yanakuwa ni mazingira fulani hivi ambayo hayaeleweki. Unaona? Nikataka kujua kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwenye hiyo clip ambayo imekuwa ikienea huko Facebook.
Asante sana kwa swali zuri. Hiyo klipu hata mimi niliiona, nafikiri ni interview ya kwanza ambayo ulikuja kufanya kipindi niko kwenye ofisi ile ya zamani. Nilikuwa nazungumzia mambo ya maajabu ya pete zenye nguvu ulimwenguni. Sawa? Nikaweza kuzungumzia pete fulani ambayo iliweza kubadilisha maji kwa wakati huo ikawa dawa.
Lakini pia nikazungumza kwamba pete hii ina mtindo wa kuweza, unaweza ukaiagiza mahali ikakuletea chochote hata kama ni fedha. Sasa kilichofanyika kwa yule bwana, alichukua ile klipu akakata kama dakika moja, akaiedit ile klipu kama dakika moja tu, halafu akaweka jina lake Dr. Mfaume pale. Alivyoandika jina lake Dr. Mfaume, akaja kwa chini akaweka namba zake za simu za Vodacom. Alafu akaiachia sijui ni Facebook huko sijui ni wapi, anajua yeye. Imesambaa sana, imesambaa kwa kiasi kikubwa. Na hili niseme tu wazi, binafsi limenikwaza sana na lilinikwaza sana. Yaani lilinikwaza kiasi kwamba katika hali ya kawaida sikutaka kulifumbia macho. Sikutaka kulifumbia macho baada ya kuipata ile klipu. Nilifikiria, niliwaza vingi sana kwamba hii klipu sura inaonekana ni ya Dr. Riziki, lakini jina Dr. Mfaume, namba za simu za Dr. Mfaume. Kwa ambao wananifahamu Dr. Riziki, ambao wameshafika hapa ofisini leo, wanakutana na klipu hii ambayo imeandikwa Dr. Mfaume na namba zake za simu, wananichukuliaje?
Nakuona tapeli.
Wananiona ni tapeli, kwamba leo Dr. Riziki amebadilisha jina, anajiita Dr. Mfaume, inakuwaje hii? Kwa hiyo lazima waingie mashaka tayari, lazima atakuwa ameshanichafua kwa kiasi cha kutosha. Kwa hiyo kiufupi, upande wangu nilikwazika na nilitaka kuchukua maamuzi ambayo si rafiki sana, maamuzi ambayo si ya kibinadamu dhidi yake, lakini kaona kwa sababu sheria ya nchi ipo na lazima tutembee kwenye sheria. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza, mara baada ya kutembea katika ubavu wa pili wa kisheria, tukiacha upande wetu huu wa kitiba kufanya lolote lenye maajabu, tuliamua tuweze kufuata taratibu za nchi zinavyosema. Tulienda tukachukua RB, tulipewa RB na tayari tukaanza taratibu. Nikateua baadhi ya vijana hapa kwa ajili ya kuweza kufuatilia undani zaidi wa huyu mtu kumpata. Watu wamesafiri mpaka Mtwara baada ya simu zake zile. Wanaita wapi hapa? Wanaita Mtwara maeneo ya wapi? Masasi. Niko huku si na nini, simu hizo. Basi vijana waliweka gari kwenye, mafuta kwenye gari na wakaanza safari kuelekea huko. Wamepiga kambi huko kama siku mbili. Baadaye kwa sababu tulikuwa tunapiga 2 in 1. Tunapiga njia zetu tunazozifahamu huku kwa kujua kwamba location ziko wapi na kadhalika. Baadaye vijana ikabidi watoke waje hapa. Tukaweza kutegesha mtego mzuri sana hapa hapa Tegeta. Lakini matokeo yake tukawa tumeshamuweka nguvuni. Tumemuweka nguvuni, tumemkamata tukishirikiana na jeshi la polisi, ambapo wamemkamata jana.
Shirikiana na jeshi la polisi.
Jana ilikuwa juma ngapi? Leo ni Jumamosi. Jana Ijumaa ndio wamemkamata. Kwa hiyo mpaka sasa, I mean mpaka leo kalala kituo cha kidogo cha polisi, kesho I mean leo Jumamosi, kesho Jumapili, Jumatatu nafikiri atapelekwa Kawe kwa ajili ya taratibu zingine za kisheria kuendelea, kwa sababu kupitia klipu hiyo katapeli watu wengi sana, wengi mno. Na mara baada ya kumkamata walijaribu kuweza kufanya naye mahojiano, wamemkuta yuko kwenye kijiwe. Yaani ile ni kijiwe chao ambao wanasema maskani ambapo huwa wanakaa pakicha asubuhi, basi wanakutana pale kwa ajili ya kuweza kuperuzi watu mbalimbali, kwa sababu kuna matangazo yao wanajua wao ni matangazo gani ambayo yamewaaminisha kwamba wao ni waganga. Sawa. Kwa hiyo wakishakutana pale, wanachokifanya ni kuweza kupokea simu mbalimbali za watu mbalimbali wanaojieleza shida zao, na wao wanatoa mwongozo namna ya kuweza tuma hiki, tuma picha, si tuma na kadhalika. Umeona, tuweze kuangalizia matatizo yako. Mtu anatuma, baada ya dakika 10 anapewa taarifa, wewe bwana uko hivi, umelogwa na nani, sio na kadhalika. Kwa hiyo fanya haraka, utakufa ndani ya siku 2. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu tayari ameshapandisha tempo, anakwenda kutuma 200,000, 300,000, 50,000. Kwa hiyo ndani ya siku nzima mpaka linazama anahesabu nzuri. Kwa sababu baada ya kubana kuhojiwa kwamba nyinyi mnakutana wapi, ofisi yenu iko wapi, na wale hawanaga ofisi. Hilo walitambue watazamaji, hawana ofisi. Ni maskani tu wamekuta ambao huwa wanakutana pale. Kwa hiyo akishatoka ameshaona hii namba anaenda kuongea naye pembeni. Ndani ya dakika 10 tayari anarudi. Ushanaelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta ndani ya siku nzima ana hela nzuri. Wametapeli, watu wamelia kwa kiasi kikubwa sana kwa mfumo huo. Ushanielewa? Kwa hiyo binafsi Wao wangeendelea na shughuli yao, lakini si kutumia klipu yangu mimi kuweza kunichafua kama ambavyo wameweza kunichafua. Lakini naamini kwamba hawajanichafua mimi tu, mpaka hata Mbengo pia wameweza kuchafua rogo yako. Inaonekana kwamba wanafanya vipindi na watu ambao sio. Kwa ni kitu ambacho binafsi kimenikwaza, lakini mimi tu niombe radhi kwa wafuatiliaji wa klipu zangu. Sikuwa mimi hali halisi, nafikiri hiyo klipu iko hapa. Iko hapa ambayo ilikuwa inatambaa huko Facebook huko. Acha tuione hapa dakika kadhaa video hiyo. Kiukweli nilikwazika. Hii hapa. Nilikwazika kama inavyoonekana hapa.
Naam, pete hii ina mambo mazito kama nilivyotangulia kuweza kukwambia, ina mambo mazito na ni pete ambayo si kana kwamba ni ya kuchongwa na sonara au namna gani.
Ushanielewa? Umeelewa?
Kuna pete aina nyingi sana. Kuna pete ya kurudisha kisasi kwa adui anayekukusudia ubaya. Kuna pete ya kuweza kubatilisha jambo. Kuna pete hii, kwa mfano hii ninayokuambia hii inanipa mpaka utabiri. Naweza nikainuia kwa ajili ya mgonjwa fulani, nikajua kwamba mgonjwa huyo karogwa namna gani, natakiwa ateguliwe namna gani. Hii hapa. Na nikaweza kuituma mahali ikaweza kuleta hata kama ni fedha. Ina mfumo wa chuma ulete. Sawa? Kwa unaweza ukaiagiza fedha na ikakuletea hapa hapa. Ikakuletea hapa hapa. Yaani tunaiagiza na wala si mazingaombwe. Kuna wengine wanaweza wakasema labda pengine ni mifumo ya mazingaombwe, mara sijui ukigeuza kofia unaharibu, ukigeuza viatu sijui unaharibu. Mimi hii hata ugeuze shati italeta hela na ninakupa, unaenda kununua kitu natumia.
Umeona? Kwa hiyo alijaribu kuweza baada ya kutizama kuona kama vile imemshawishi hata upande wake, aliamua kuikata. Ina dakika 1 na sekunde 3. Akaamua kuitumia kwa kuandika jina lake Dr. Mfaume na namba za simu. Hata watu mbalimbali wameiona hii na mpaka wanaonifahamu ikabidi waniulize mara mbili mbili, vipi dokta, tena tunaona kuna clip inatambaa Dr. Mfaume na kadhalika. Baada ya kuingia kuifuatilia ndo nikaenda kubaini changamoto hizo, kwa sababu mimi sio mtu wa kuingia sana mitandaoni huko. Umeona? Kwa hiyo hii mimi mwenyewe nimeletewa na watu ambao tayari wananifuatilia kwa kiasi kikubwa. Sasa changamoto kama hizi binafsi mimi naomba tu nitoe rai kwa Watanzania na Wanaafrika kwa ujumla kwamba kama unahitaji kufanya tiba, unapenda, una mapenzi ya dhati kuweza kufanya tiba na Dr. Riziki, basi hebu njoo, kuna taratibu na sheria za kiofisi ambazo tumejiwekea. Njoo tufanye mazungumzo kwamba mimi nina mapenzi na hii kitu, nahitaji nisaidie Watanzania, nisaidie Wanaafrika kupitia mlango huu wa tiba. Tutakaa mezani, tutazungumza, tutaulizana maswali, utapewa kanuni na taratibu. Kama utaweza basi unaingia kwenye jaramba moja kwa moja. Si kana kwamba sina watu wa design hiyo hapa, wapo. Ushanielewa? Tunakaa mezani, tutazungumza utaratibu, yeye mwenyewe anakuwa yuko vizuri, hana shida. Tayari tunaingia katika jaramba la tiba moja kwa moja. Ushanielewa? Kikubwa tu uwe na moyo na uthubutu wa hicho kitu, kwa sababu jaramba la tiba sio la mwaka mmoja, ni almost miaka 4 mpaka 5 mpaka kwenda kukamilishwa kuiva kabisa, sio miezi miwili, miezi mitatu. Kwa hiyo kila kitu kina utaratibu wake. Akiwa ridhaa anaingia, anakaribishwa, lakini sio wizi kama ambavyo wizi ambavyo unavyotumika katika mifumo hii, inakuwa haimpendezi hata Mwenyezi Mungu kwa kweli. Kwa hiyo kiufupi, sijapendezeshwa na huyu pia, ingawa tumemkamata, taratibu za kisheria zitafuata mpaka kufikia ukingo. Liko hivyo. Sijajua kwako wewe Mbengo, kwa sababu na wewe pia umechafuliwa logo, wewe kwako utalichukuliaje? Lakini binafsi lilinikwaza na mpaka kwa kuamua kuweza kuzungumza hivi, kwa kweli nilikwazika. Sikupendezeshwa na ile kitu kabisa.
Sawa. Tutafuata hizo hatua za kisheria tujue hatima yake itakuwaje. Kuna sawa.
Ni sawa.
Dr. Riziki, mimi kwanza sijawahi kujua kama una website bwana, ila juzi nilivyoingia mtandaoni nilitumiwa website moja hivi niingie, ile ilikuwa ni www.mkalimalela.co.tz. Nikaingia bwana, nikakuta kuna shuhuda mbalimbali za watu ambao mwawafanyia tiba, wanatoa shuhuda zao mle. Ndo nikaona okay, kumbe Dr. Riziki ana website na inafuatiliwa na watu na watu wanatoa mrejesho.
Hivi kuna siri yako kwenye, kuna siri gani kwenye huduma ambayo kuna siri gani kwenye hiyo huduma ambayo unaifanya wewe kwenye tiba zako ambazo umekuwa ukizifanya?
Okay, katika upande wa website ni kweli website hiyo ipo ambayo mashuhuda mbalimbali, ukiingia huko kwa website, mashuhuda mbalimbali ambao tayari wanatumia dawa katika ofisi hii wapo, tena ni wengi. Ukiingia huko kwa www.drmkalimalela.co.tz unakutana na mashuhuda mbalimbali huko. Kiufupi ni kwamba katika siri, umeuliza swali kwamba kuna siri gani ambayo katika tiba ninazozitoa. Mimi nafikiri ni ule uaminifu. Kitu cha kwanza ni uaminifu. Tiba ninazozifanya mimi si zile zenye kubahatisha au ujanja ujanja. Katika shughuli za tiba hizi kuna mambo mengi sana. Watu wanakuja wana shida zao mbalimbali. Kwa sababu katika tiba usitegemee kila siku utapata wagonjwa. Na katika hizi tiba za asili zimebeba vitu vingi sana. Zimebeba vitu vingi. Kuna tiba za asili ambazo inatibia maradhi, na kuna tiba za asili ambazo zinatibia zinasaidia wahitaji. Kwa sababu kuna wagonjwa na wahitaji. Ni tofauti na hospitalini. Hospitalini nafikiri wamedili sana na upande wa maradhi. Lakini ukimpelekea shida yako, ukienda hospitalini kupeleka shida yako kwamba bwana mimi biashara zangu haziendi, kwanza mpaka daktari atakushangaa kwamba biashara zako haziendi, umekuja na tatizo la biashara haziendi, Tukutibu vipi sasa?
Tukutibu vipi?
Hebu angalia mandhari hii iliyopo hapa. Tunakupa nini ili biashara yako iende? Labda nikupe panado biashara yako iende. Sasa panado na kuweza kupandisha nyota si kufanyaje wapi na wapi. Kwa hiyo kwenye tiba asili inashughulika na mambo mengi, ikiwemo maradhi pamoja na wahitaji. Wahitaji ni yule ambaye ni mtu ambaye amekuja kwa ajili ya kutaka kutatuliwa tatizo lake, labda pengine amekimbiwa na mumewe au amekimbiwa na mkewe, labda biashara zake haziendi, anataka kupandisha nyota yake, anataka kuing'arisha nyota yake, anataka jambo lake kazini. Kuna wengine wamesoma, unakuta kila atakapoenda kuapply hakuna kitu chochote kinachopokeleka. Kwa hiyo changamoto kama hizo tunazipokea kwa kiasi kikubwa upande wa tiba asili, na tunashughulika na mtu anakwenda kufanikiwa pasina kigugumizi. Na ndio maana unaona hata kwenye website huko mashuhuda wanakuwa ni wengi ambao tayari wamepitia katika tiba hizi za asili upande wangu. Kwa hiyo sasa si uchawi wa hasara, tunafanya tiba za kiuchawi na maajabu yenye faida. Hatufanyi tiba kwa kumuonea mtu, hatufanyi uchawi kwa kumuonea mtu. Umenielewa? Kwa hiyo swala hili kuona kwamba website watu wanatuma tuma sana pongezi na kadhalika, hiyo ni kawaida kabisa, kwa sababu watu wengi sana unakuta anafanya huduma, lakini mwisho wa siku mtu anaenda kutibiwa kwenye kile kilinge, mwisho wa siku anaweza akatumia dawa zote, lakini matatizo yako pale pale. Kuna mwingine anaweza akaenda ana tatizo lake, labda pengine biashara yake haiendi, anaweza akapanga mandazi yake hapa, mwisho wa siku mandazi si chai asubuhi, kaweka mandazi yake saa 1 asubuhi pale, akitegemea atawavuna wanafunzi, akitegemea watapita pale wahitaji majirani kwenda kununua vitafunwa, lakini mwisho wa siku mpaka jua linapanda saa 6 saa 7 hajauza andazi hata moja. Umeshanielewa? Waliopo mbele yake au ubavuni kwake wanauza, kasoro yeye tu pale anakuwa kama vile anauza sifuria. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo changamoto kama hizo zinasofika na mtu anaweza akafanya tu jambo lake vizuri, biashara yake vizuri na ikaenda vizuri. Kwa sababu hapa kuna utaratibu. Mtu anapokuja na maradhi yake, mfano mtu anapokuja na jini ndani ya mwili, tukishamfanyia vipimo, huyu ana jini, na haya majini yako katika matabaka. Kuna jini sheketu, jini kipande, jini mkuli, jini mahembe, jini bedui, jini ratifu, jini farakati. Wao wote ni aina ya majini. Kwa hiyo akija kuja kupimwa, akigundulika huyu ana bedui ndani ya mwili wa kwake, ana sheketu ndani ya mwili wa kwake, ana kisigo ndani ya mwili wa kwake, ana mahembe ndani ya mwili wa kwake, kuna namna ya kuweza kumtoa. Jini kisigo kuna namna yake ya kumtoa, jini sheketu kuna namna yake ya kumtoa, Jini mkuli kuna njia zake za kumtoa, ratifu kuna njia zake za kumtoa. Na katika majini wote hao niliokutajia, kuna majini wa kutoa na kuna majini ya kuangamiza. Lazima ulitambue hilo. Kuna majini wa kutoa, yani kukimbiza, na kuna majini wa kuangamiza. Huwezi kumtoa jini wa kuangamiza kwa kumkimbiza, lazima umwangamize. Na sifa ya jini wa kuangamizwa ni jini asiyepanda. Si umeelewa? Ni jini asiyepanda. Kupanda namaanisha kwamba unaweza tukakuweka hapa wewe, tukikupigia nyanga na nyimbo, anapandisha yule mtu. Zile kumbukumbu za kuwa kwamba ni yeye fulani huyu amekaa zinatoweka kabisa, anabaki ni jini yule ambaye anacheza na kuongea. Yaani ule ufahamu unakuwa umekwisha toweka. Huyo ni jini wa kupanda. Formula yake ya kumtoa, huwezi kumtoa kwa maangamizi. Labda itokee ni bedui. Bedui ana asili mbili. Anaweza akatoka kawaida kwa kumkimbiza, au anaweza akatoka kwa maangamizi. Na pengine kwenye maangamizi asitoke pia, kwa sababu ni jini bedui, jini mbishi kuliko majini wote wa shari. Umeona? Kwa hiyo kuna formula zake. Yule jini farakati au jini mahaba au jini ratifu, hawa majini ni majini wa kuangamiza. Huwezi ukamweka mtu kumpigia nyanga yule jini akapanda. Ni majini ambao unaweza ukamweka mtu kumpigia ngoma na nyanga hata masaa matatu manne na asipande. Si umeelewa? Asipande kwa sababu athiri yake anapokuwa ndani ya mwili ni kuharibu formula, ni kuharibu maisha ya mtu, kumharibia mipango yote. Kila hela ikikaa mkononi haishikiki, ikikaa tu matatizo ndio yanafumuka, mara mtoto anauma, shangazi anahitaji hela ya kulimishia, sijui na kadhalika, vitu kama hivyo. Ukienda kuchunguza lazima utamkuta kuna farakati. Na jini farakati kazi yake kubwa ni kuweza kufarakanisha mipango, ndo kazi yake kubwa. Kwa hiyo yule jini farakati ukisema umfosi kwa kumtoa, kwa kumkimbiza, utapiga ngoma mpaka kesho. Jini mkuli anaweza ukaweka hapa ndani ya dakika 10, dakika 20, ukipiga nyanga tayari kaishajaa, kapanda. Huyo utamtoa kwa kumkimbiza. Lakini pia kuna jini maiti. Jini maiti anapanda. Wapo wa kupanda na wapo wasiopanda pia. Jini maiti ukimuweka hapa, hata formula zake lazima uwe makini sana. Unapomuita jini maiti na akabahatika kupanda, kwenye kumkimbiza pepo, mbali na jini maiti, hawa mkuli sijui sheketu, lazima umchanje chale. Utamchanja utosini, kifuani, sehemu ambazo mara nyingi majini ndio milango yao ya kuingilia, kwenye viungo. Umeshanielewa? Kwenye maungio haya. Ukishamchanja kwenye maungio haya, inakuwa ni rahisi yeye kuweza kupenya na kuondoka. Lakini kwa jini maiti, ukisema mtu huyo umchanje chale ndani ya mwili, anapata nafasi pekee ya kuweza kufyonza damu na yule mtu akapoteza maisha pale pale. Kwa hiyo lazima uwe makini kwenye haya majini, utoaji wake. Ukimchanja chale, na hata ukipeleka hospitali, kwa sababu kuna wale ambao unakuta na jini maiti, ile hali ya kugalagala, kupandisha macho juu, kufanyaje, anaamua mchukue ampeleke hospitalini. Kitendo cha kumdunga sindano, ile damu tu ikitoka, ikishashabiana na jini maiti, biashara imeishia hapo.
Kwisha habari.
Kwisha habari. Mnaanza kutafutana. Kwa hiyo vitu kama hivi lazima uwe na umakini. Jini farakati lazima aangamizwe, hawezi kukimbizwa, aangamizwe kwa sababu ni jini asiyepanda. Jini ratifu lazima aangamizwe kwa sababu ni jini asiyepanda. Bedui kuna wakupanda na wasiyepanda. Sasa kuna wale majini unakuta ni wakupanda lakini ni viburi. Unaweza ukampigia ngoma hapa akajaa. Baada ya kujaa, mkikimbizana naye na jamvia, haondoki. Anawaambia tunaenda naenda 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 ti. Mnajua kaondoka. Lakini kesho mkimuweka kipimo tena kajaa tena. Naenda naenda sina pa kwenda sina nini, analalamika analalamika. Haya unakwenda ti, kaondoka, ameaga ameondoka. Mkimuweka tena mkao kajaa tena. Sasa mtu wa namna hiyo, mfano ameenda kwa daktari mwingine, anaweza akaambiwa bwana tumeshamtoa, kumbe bado yumo. Hapa mimi mpaka ni hakiki zaidi ya mara tatu. Tukisha hakiki kwamba huyu bado yumo na kaaga anaondoka, hapa inabidi tutumie formula nyingine. Umeshanielewa? Kwa hiyo sasa jini sheketu, I mean jini bedui, kama nilivyozungumza kwamba yuko wa kupanda na yuko asiyepanda. Kwa hiyo sasa ukikuta yule ambaye jini bedui unakuta ni wa kupanda, unaweza ukamtoa kwa jamvia asiondoke, walivyo viburi. Ukamtoa labda pengine kwa jabari asiondoke. Ukamtoa kwa nyungu asiondoke. Ushanielewa? Njia ngapi hizo zimeshatumika? Njia tatu. Asiondoke kabisa.
Sasa hapa mimi nina njia karibu 4 mpaka 5. Akishindikana kwenye njia 4, njia ya 5 namtumia rohani wangu. Akishakuja baada ya kuona kwamba yule mdudu ni kiburi, huwa kuna siku maalum ambayo imepangwa kwa ajili ya majini wote viburi. Siku hiyo hapa ndani panakuwa ni kiwanja cha damu. Akishakuja basi ni vitasa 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 vitasa, hakuna jini anakaa. Akishakutana na Subiani rohani wangu, hakuna jini anakaa. Kwa hiyo kuna siku maalum wale viburi viburi yote mnaweza mkamtoa kwa njia zote akashindikana, tunakwenda kukabidhi kwa yeye, ndo anafanya finishing. Ndio maana unakuta asilimia kubwa mtu anayepita hapa hawezi kuondoka na jini ndani ya mwili wake, hata kama lio linamtengenezea maradhi kiasi gani, hawezi kuondoka nalo. Sasa unakuta kuna baadhi ya madaktari wenzetu pia anaweza akawa na njia moja tu ya utoaji majini. Ikishindikana kwenye kombe na dua, biashara imeishia hapo. Anakuambia tu limeondoka, akirudi mtu matatizo ni yale yale, maradhi ni yale yale. Kwa mifumo huwa inakuwa hivyo. Naam.
Sawa. Kuna baadhi ya wafuatiliaji wa vipindi vyako, baadhi ya wadau wengi wanasema kuwa Dr. Riziki unatumia uchawi wa Nigeria. Unajua haya maneno bwana yanaongeleka sana huko mtandaoni. Bwana Dr. Riziki anatumia uchawi wa Nigeria. Hii imekaeje?
Mimi nafikiri hakuna dhambi.
Tumia uchawi wa Nigeria.
Hakuna dhambi. Kuna dhambi. Kwa sababu kama tulivyotangulia kuweza kuzungumza, unajua kuna ule uchawi wa faida na ule uchawi wa hasara.
Kabla hujafika mbali, unatumia uchawi wa Nigeria.
Ni ukweli usiopingika. Ni ukweli usiopingika. Ninao wa asili wa rohani wangu, lakini pia ninao huo. Na hata mimi nina marafiki mpaka hata huko Nigeria. Na marafiki, na nishawahi kufika zaidi ya mara mbili mara tatu huko. Na marafiki huko ambao wanafanya tiba kama mimi. Kwa hiyo wanapokuwa labda pengine wananihitaji, tunapokutana tunabadilishana. Na hata hapa Tanzania tuko hivyo. Anaweza kanihitaji daktari mwenzangu, tukafika, nikafika kwake, kanipa mwaliko, tukabadilishana. Alichonacho atanipa, asichokuwa nacho nitampa. Yaani nilichokuwa nacho mimi nitampa yeye, na ambacho anacho yeye nitampa mimi. Ndivyo ambavyo nafanya hata kwa hao marafiki zangu wa Nigeria. Ushanielewa? Mpaka sasa hivi nina kiumbe hapo, baadhi ya viumbe wangu kuna kiumbe ambaye tayari nilitoka nao huko kwenye taaluma zao. Ushanielewa? Tayari walishanipa mifumo ya uandaaji wa huyo kiumbe, na mpaka hapa mimi nafanya. Lakini wao walitamani pia mienendo ya tiba ninazoziendesha huku. Kuna kitu niliwapa.
Dr. Riziki, umetuonesha kiumbe ambaye umesema ni kiumbe ambaye ulimtoa huko Nigeria.
Naam.
Sasa nataka kujua huyu kiumbe unamlea vipi na anaishi vipi? Chakula chake ni nini?
Chakula cha kiumbe huyu ni damu.
Okay.
Chakula chake ni damu, lakini pia ubani anatumia.
Okay.
Na damu sio ya binadamu, sababu watu wasije kusema oh, damu Dr. Riziki anaua watu. Damu inayotumika ni damu ya kuku mwekundu.
Okay.
Sawa? Ikifikia wakati unamchinjia na pasina dua, unamkatia yule kuku, ile damu mnaiweka kwenye chombo, mkishaiweka kwenye chombo mnamwekea hapo.
Okay. Oh.
Mkishamwekea hapo mnamfunika nguo, mnapiga nyanga, nguo yake ni nyeusi, mnafunika nguo nyeusi na damu ile kwenye kibakuli pale, mnaiweka mbele yake. Mkianza kumpigia nyanga kama dakika 20, atacheza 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 atacheza, atatulia pale, ataanza kutumia ile damu, na baada ya hapo ataweza akishiba tu mnaona katulia mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo mkishafunua hivi mle kwenye lile bakuli huwezi ukakuta damu tena, unakuta ile damu imfanyeje, imekwisha.
Ishakauka. Okay.
Si umeelewa? Ndio chakula chake namna ilivyo.
Okay.
Ingawa Watanzania wanaweza wakasema kwamba ni porojo tu, labda pengine bakuli kalitoboa kwa chini linavujisha damu. Tutakuja tufanye hiyo interview nafikiri kipindi kijacho, ukibahatika kuweza kuja, tutafanya hiyo. Nitamuandaa kuku mwenyewe, nitamchinja mbele ya kamera, tutaweka damu kwenye kibakuli, kisha tutafunika nguo hapo kwa vitendo.
Okay.
Tutafunika nguo hapo, kisha tutapiga makofi, tutaimba nyimbo, nyanga zitapigwa pale. Baada ya dakika 20 tutafunua ile nguo.
Okay.
Tutaona kilichomo kwenye bakuli ni nini.
Okay.
Sababu Watanzania tuko hivyo. Yataanza maneno, oh, kafanya hivi, katoboa bakuli na kadhalika. Kama ambavyo hata kwenye hii wanaweza kahisi labda pengine ni remote inachezeshwa na kadhalika. Vitu kama hivyo, lakini tushawazoea. Na ukitaka siku zote uweze kupiga hatua kutoka ulipo kwenda nyingine, ziba masikio, songa mbele.
Okay.
Lakini ukitaka uweze kusikia kila anachokizungumza mtu, huwezi kupiga hatua hata siku moja. Na hata wewe nakupa hiyo dhana.
Sawa sawa.
Katika kufanya jambo lako, usisikie Sauti za watu zitakupoteza tu. Kwa hiyo ziba masikio alafu songa mbele, lazima utatoboa tu.
Ziba masikio, songa mbele. Sawa, kuna ile misemo ambayo inasemekana mtaani kwamba mtu ambaye anakaa na kiumbe, mwisho wa siku kiumbe kinaweza kikamgeuka, sijui kikataka damu yake. Hii kwako imekaeje sasa?
Hiyo huwa ipo, lakini sasa inategemea na uganga wenyewe unaofanya ni uganga wa namna gani. Hiyo ipo kweli, kuna viumbe unakuta sometimes kuna hata haya mazindiko, unaweza ukamwekea mtu zindiko labda pengine la kuhitaji damu kila baada ya mwaka. Ushanielewa? Kila baada ya mwaka unachinja kuku mwekundu unampa yule kiumbe pale kwa ajili ya kuendelea kutengeneza ulinzi wa kishirikina katika mji wako. Ushanielewa?
Okay.
Sasa ile ya kuweza kumtafuna mtu kwamba amekosa kafara, labda pengine aliyemuweka ameshafariki mfano, na kuwekea wewe leo Mbengo kwenye mji wako yule kiumbe, end of the day wewe umekufa. Ushanielewa? Ina maana vizazi vilivyopo si vinakuwa havifahamu taratibu hizo, labda pengine wewe hukumshirikishaga mtu yoyote.
Okay.
Kwa hiyo kinachofanyika pale, yule kiumbe anapokosa damu ile ya mwaka anaweza akatafuna mtu yoyote. Sasa huo uganga wa namna hiyo ni mara nyingi unakuwaga ni ule uganga wa kurithi.
Okay.
Sawa?
Okay.
Ule uganga wa kurithi ndio una misingi hiyo, lakini huu uganga wa marohani mara nyingi sana unakuwaga hauna hayo mambo.
Okay. Hauna mambo. Okay.
Yaani sawa, kafara unaweza kwa mwaka unaweza ukaitoa, lakini mwisho wa siku yule kiumbe anapokosa tu ile kafara yake ya mwaka au kafara ya kila baada ya miezi 6, anachokifanya yule kiumbe ni kuweza kuondoka moja kwa moja, hawezi kuendelea kuimarisha ulinzi pale.
Okay.
Ndio misingi ambavyo huwa ilivyo. Kwa hiyo hali halisi inakuwa katika upande huo, sio kwamba anaweza akakudhuru na kadhalika, hapana.
Okay.
Yaani mimi sinaga itikadi hizo kwamba unamwekea mtu au unamdanganya mtu bwana hii sijui lazima inakuwa hivi afu mwisho wa siku inakwenda kumbadilikia. Huwa siko hivyo kwa kweli.
Okay.
Kiuhalisia inakuwa katika misingi hiyo. Unaweka kinga ambayo tayari unahisi kabisa kwamba hii haiwezi kwenda kuathiri kizazi wala kuathiri mtu yoyote. Kwa hiyo changamoto kama hizo zipo.
Okay. Okay.
Naam.
Sawa. Dr. Riziki, kumekuwa na stori nyingi sana kwamba kuna baadhi ya waganga wa kienyeji mfano kuna mtu ameenda, mwanamke kaenda kupata tiba ya aina fulani, kumekuwa kuna uragai fulani ambao unatumika, anajikuta anatoka naye kimapenzi. Yaani kumekuwa kuna kasumba moja ambayo imekuwa ikitumika baadhi ya waganga wa kienyeji kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wateja wao.
Hiyo ipo kwa baadhi ya madaktari, hiyo ipo tena sana tu, kwa sababu mapenzi, wanasema mapenzi hayana mwenyewe.
Okay. Okay.
Sawa? Mapenzi hayana mwenyewe. Na inaweza ikatokea labda pengine mganga wa kienyeji kampenda mteja wake, huwa kuna taratibu ambazo zinazotakiwa kuweza kufanyika.
Okay. Okay. Okay.
Umenielewa? Na wala hilo halikatazi.
Okay.
Wao wawili wakishapendana hakuna mtu ambaye anaweza kanani akaweza akaingilia hapo, kwa sababu tayari wanakuwa wameshapendana wao.
Wenyewe.
Binti kampenda mganga na mganga kampenda binti. Kwa hiyo hapo ina maana kwamba hakuna ambayo anaweza kanani. Mimi hapa na sheria zangu na kanuni, wateja mbalimbali wanafika hapa, wahitaji na wagonjwa wanafika hapa mbalimbali. Ushanielewa? Na wengine wanadiliki hata kulala hapa. Lakini mimi nina taratibu zangu za kiofisi ambazo tayari ziko hapa. Nina wasaidizi wangu ambao ni wengi, kuna wa kike na wa kiume pia.
Na kiume.
Na wanaokuja wahitaji, kuna wahitaji wa kike na wahitaji wa kiume. Hali kadhalika hivyo hivyo kwenye wagonjwa, kuna wagonjwa wa kike na wagonjwa wa kiume. Lakini nina utaratibu ambao tayari nimeshauandaa. Umenielewa vizuri? Mtu akifika hapa, kama pengine tatizo lake linahitaji yeye uwepo wake hapa ndani ya labda ya wiki, sawa, lazima atembee kwenye sheria za na kanuni za ofisi. Kuna bango pale nimeliweka, nafikiri reception pale, mtu yote akifika lazima asome zile sheria kwanza na taratibu zake. Umenielewa? Nafikiri hapa pia nina hizo nani zitakuwepo hapa, hizo sheria naomba nizipitie hapa kidogo na wewe uzisikie ambazo zipo hapa. Nafikiri ni hizi. Okay. Hii hapa. Kuna kanuni hizi ambazo pale kwenye bango zipo. Nafikiri utakwenda kuziona ukipita pale unazisoma zote zipo. Kanuni ya kwanza, taratibu ya hapa. Nimeandika tangazo kwa wagonjwa wote na wahitaji. Wahitaji ni wale wenye matatizo ya kawaida Ambao labda mtu anataka kumrudisha mke wake, labda kamkimbia, kupandisha nyota, labda pengine biashara zake haziendi, hao ndo wahitaji.
Okay.
Sawa? Wagonjwa ambao tayari wana maradhi.
Okay.
Kwa hiyo hapa tangazo ni kwa wote.
Okay.
Kipengele cha kwanza, ewe mgonjwa uliyepumzishwa, huruhusiki kutoka nje ya ofisi bila ruhusa ya daktari au mganga mkuu. Umenielewa? Mtu ambaye yuko hapa kwangu kwa ajili ya kufanya huduma, labda pengine anaumwa, sawa, haruhusiki kuweza kutoka nje ya ofisi ndani ya masaa 6-7, hatujui aliko, bila taarifa ya daktari au mganga mkuu, kwa sababu hatujui kule anakokwenda ataenda akakwamue mambo gani mengine ambayo yataturudisha nyuma tena katika utendaji.
Yes. Yes.
Kwa lazima atoe taarifa tuone na uondokaji wake anakokwenda, je, kuna usalama? Ataruhusiwa, atakwenda. Ushanielewa?
Yes.
Lakini pia namba 2 inatuambia kwamba mgonjwa huruhusiwi kutumia aina yoyote ya kilevi kwa kipindi chote cha matumizi ya dawa au tiba yako. Si umeelewa?
Yes.
Huruhusiki kutumia sigara, I mean kutumia kilevi chochote, tukiacha sigara, kilevi chochote ambacho kinaweza kukapelekea wewe hata bangi pia huruhusiwi, kwa sababu na yenyewe ni sigara, huruhusiwi, lakini tunaipeleka kwenye mifumo ya ulevi. Huruhusiwi kutumia kwa kipindi chote cha matumizi ya dawa zako unazozifanya hapa, kwa sababu kuna pombe, unaweza ukapewa kombe kutumia, unakunywa na pombe ni vitu viwili tofauti.
Ya dawa. Okay.
Mwisho wa siku utashusha lawama kwamba umetoa fedha yako, umetibika, lakini hujasaidika, kumbe ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hiyo pia hairuhusiwi hapa.
Sawa.
Tatu, hairuhusiwi kwa mgonjwa yoyote au mhudumu kuanzisha mahusiano yoyote ya kimapenzi ndani ya ofisi, iwe mgonjwa kwa mgonjwa au mgonjwa na muhitaji au mgonjwa na daktari.
Hairuhusiwi.
Hairuhusiwi kuanzisha mapenzi, mahusiano ya mapenzi.
Okay.
Endapo tu labda pengine wamependana, kuna taratibu zake. Sawa? Atakuja mhudumu, wamependana kuoana, sio kuchezeana. Hapa nafasi hiyo hakuna. Endapo kama wamependana, wako tayari kufunga ndoa, wakaoana, siwezi kuzuia, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu pia hilo hataki, kwamba mtoto anapohitaji naam, atalibariki.
Amelibariki. Okay.
Mtoto anapohitaji kuingia kwenye ndoa, kwa wakati huo huo muozeshe mapema. Kuna vitu ambavyo huwa vya msingi sana kufanyika mapema. Mfano, mtu akifa lazima azikwe mapema. Mtoto akitaka kuoa au kuolewa lazima aolewe mapema. Hutakiwi kuweza kuchelewesha jambo hilo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama endapo wamependana wanataka kuoana, siwezi kuzuia kitu, lakini sio kuchezeana, ni marufuku hapa.
Sawa. Sawa sawa. Sawa
Ni misingi ambayo tunatembea nayo hiyo. Kwa mtu yeyote anayekuja hapa kwa ajili ya mapumziko kufanya shughuli zake, lazima asome hizo kanuni, azielewe na azifuate, sio kuzielewa peke yake, azifuate.
sawa. Sawa.
Sawa. Kuna lingine, epuka vikundi vya masengenyo na kutoa taarifa au siri za mgonjwa kwa mgonjwa mwingine au muhitaji yoyote. Kuna ile unakuja hapo umekuta kuna watu ambao wanafanya tiba, ushanielewa? Umekuta wanafanya tiba. Tayari wewe uliokutwa unafanya tiba tayari unaenda kukaa pembeni na yule mgonjwa na mueleza matatizo ya wagonjwa wengine hapa. Hairuhusiwi. Ni marufuku. Wewe matatizo yako kaa nayo hivyo hivyo, tiba zako kaa nazo hivyo hivyo, wewe kama wewe. Huruhusiwi kuweza kutengeneza makundi tena ya masengenyo mara kutoa taarifa za mgonjwa mwingine, ni marufuku.
Sawa sawa.
Ukigundulika kuna taratibu za kisheria za kiofisi zinafuata.
Za kinizamu.
Na namba 5, epuka matusi, majungu na kauli tata kwa wagonjwa wenzako au wahitaji wenzako.
Sawa sawa.
Epuka matusi au kauli tata na majungu kwa wagonjwa au wahitaji wenzako, kwa sababu kuna zile kauli tata unaweza kumtamkia mtu akahisi, huyu kwa nini kaniambia hivi?
Kwa wagonjwa.
Ushanielewa?
Yes.
Au ukamtukana mgonjwa mwenzako, inakuwa hizo nafasi hazina.
Sawa sawa.
Namba 6, hairuhusiwi kuvuta sigara ndani ya eneo hili la tiba. Mtu akitaka kuvuta sigara, ana kawaida yake kuvuta sigara, labda anasubiri huduma hapa, anatakiwa atoke nje ya geti, aende akavutie kule, akimaliza aingie humu, tayari kashamaliza shughuli zake.
Ndo akavuta sigara zake. Sawa sawa.
Sio, umeelewa?
Sawa.
Namba 7, zingatia maelekezo unayopewa na madaktari au mganga mkuu kwa usalama wa afya yako Na ufaulu wa tiba zako. Zingatia maelezo, kwa sababu kuna mwingine unaweza ukampa dawa ukamwambia tafuna, labda pengine tafuna hiki kimoja, sawa, tafuna hiki kimoja kwa siku, yeye anatafuna viwili, matokeo yake vinamtengenezea madhara.
Kimoja
Umeelewa? Kunywa hii dawa asubuhi, mchana na jioni, yeye anakunywa mara mbili au anakunywa mara nne. Hiyo na yenyewe haipendezi. Oga hii dawa kwa muda kwa siku mara hiyo mara moja, yeye anataka aoge mara tatu kwa lengo la kuwahi kuondoka, kumaliza tiba zake. Ushanielewa? Kwa hiyo hilo pia ni la msingi ambalo hairuhusiwi, ni kufuata tu maelekezo ya madaktari au mganga mkuu.
hairuhusiwi.
Endapo kama una lolote, usisite kumuuliza daktari yoyote au mganga mkuu kwa faida zaidi. Kama kuna swali, kuna jambo lolote limekutatanisha kwenye maelekezo ya madaktari, unao uwezo wa kumuita daktari yoyote na kumuuliza, au moja kwa moja unakwenda kwa mganga mkuu, sawa, kwa ajili ya kwenda kujiridhisha kwamba hiki nilichoelezwa ni sahihi, nisije nikakosea. Sio, umeelewa? Namba 9, kwa wale wenye ratiba za kutolewa mapepo wachafu, zingatia kujistiri kwa kuvaa nguo yenye stara kwa kuficha maungo yako kabla ya kuingia katika chumba cha maangamizi.
Okay, kwa hiyo afate, ajistiri.
Lazima ajistiri, avae, kwa sababu mapepo wengine wanakuja, akishafika hapa, kitendo cha kumuita anapiga kelele, anagaragara, mambo yote yanakuwa hadharani.
Okay.
Umeshanielewa? Sasa hiyo tushaipiga marufuku na tayari kuna mtu maalum kwa wanawake hawa, anapotaka kuja kuingia humu, kabla hajaingia kutolewa mapepo wake, lazima apitie kwanza kwa mama ambaye tumemwandaa kwa ajili ya kumkagua, je, kastirika?
Anakaguliwa.
Akiwa hajastirika, huyo anatakiwa arudishwe nyumbani, aje siku nyingine kwa ajili akiwa amejiandaa, kama endapo hana bukta au hana suruali. Hizo kanuni zipo, kwa lazima zifuatwe. Namba 10, endapo mgonjwa na muhitaji watakuwa na tatizo lolote la kiafya, mfano pumu, kifua au tatizo lolote la upumuaji, toa taarifa mapema kwa daktari au mganga mkuu dakika chache kabla ya huduma yako kuanza. Kuna wengine anakuja na tatizo la pumu, hasemi, unamuingiza moja kwa moja kwenye fusho, mwisho wa siku yanatokea mengine. Kuna mwingine ana tatizo la upumuaji, hasemi, moja kwa moja tiba yake inaanza. Na mimi tiba zangu zote lazima uanze kupita kwenye fusho kwanza, kufunguliwa. Hiyo ni lazima. Kwa hiyo ukija usipojieleza mapema, mimi siwezi kujua. Kwa hiyo unatoa taarifa mapema kwamba na tatizo moja mbili tatu la kiafya.
Sawa sawa.
Kuna taratibu zingine zinafuata. Sawa? Kama sio kukufunika moja kwa moja, basi tunaweza tukaacha hata uzio. Lakini sasa isiende ukaseme kwamba nina tatizo fulani alafu ukawa huna. Unakuwa unajikomoa mwenyewe pia. Kwa sababu lengo sisi tukutibie. Sasa wewe unapoongopa kwamba unapumua alafu huna, inakuwaje? Ni changamoto. Namba 11, malipo yote ya wahitaji na wagonjwa yafanyike ndani ya ofisi. Kuna watu ambao wanakuja, akishakutana tu huko na t-shirt ambayo imeandikwa Dr. Riziki, anamuuliza, anafanya malipo pale pale. Kwa utaratibu, unapokuwa na uhitaji wa kuanza tiba, unakuja moja kwa moja ofisini, unalipia ofisini. Ndio taratibu ambazo zipo. Namba 12, mgonjwa atatakiwa kuwa mvumilivu katika kipindi chote cha tiba zake. Anatakiwa kuwa mvumilivu kwenye kipindi chote cha tiba zake, kwa sababu kuna wengine wanaweza ukaja hapa, ratiba yake mara baada ya vipimo inamhitaji kuwepo hapa ndani ya wiki 2, au amemaliza kila kitu, lakini anaforce ndani ya siku 3 au ameshamaliza na kuondoka.
Anakosa uvumilivu.
Matokeo yake akishafika kule, yale matatizo yanamrudia, end of the day anasema hajasaidika, lakini kumbe zilikuwa ni haraka zake. Na mimi akishafika hapo, nikishampima, nikimwona changamoto zake hizi ni za wiki 3, uwepo wake hapa, au wiki 2 au wiki 1, namuuliza una muda wa kutosha? Akiniambia kwamba na siku 3, namwambia tatizo lako haliwezekani kwa siku 3, hatuwezi kuongopeana. Tatizo lako hili nipe wiki hizo 2. Kwa kung'ang'ana angalau kidogo, basi nipe hata siku 8 au 9. Hiyo kwa kubanana, tukimbizane tu tumalize. Lakini kwa siku 3 siwezi kumsaidia.
Kwa sababu ya ukubwa wa tatizo lake. Inategemea. Kuna watu wanakuja wana tatizo lake la siku mbili tu, anamaliza, labda pengine shida yake ni vifungo, anamaliza basi. Iko hivyo.
Sawa.
Kwenye cheti cha nani? Nidhamu, zingatia usafi. Zingatia usafi wa mwili, mavazi na eneo lolote la ofisi, hasa kwa wagonjwa wote wanaopumzishwa hapa. Zingatia unapokuja hapa, hakikisha kwamba usafi ni juu yako, sababu afya nayo ni muhimu.
Yes.
Unaweza ukawa unatibiwa, lakini pia mazingira yako ya kimwili umeshazoea kuoga mara moja kwa wiki, na joto la Dar es Salaam ni mtihani. Unaenda kupandikiza ugonjwa mwingine hata ambao ulikuwa haukuhusu. Kwa hiyo hilo pia lazima ulizingatie. Lakini pia kuna mazingira ya usafi. Umeamka asubuhi tu mwenyewe, kwa hao ambao wamepumzishwa hapa. Umeamka asubuhi tu unajiongeza mwenyewe. Kuna wagonjwa wengine kutoka Nairobi walikuwepo hapa. Mtu akishaamka tu asubuhi basi anajua wajibu wake nini, anachukua fagio, anafagia, anafagia eneo lote, nakuta ni safi. Hata yule ambaye tumemwajiri hapa mwisho wa siku anapata mteremko mzuri sana. Umeona? Ni ile kujiongeza tu, afu ni moja ya mazoezi pia. Unapofanya tiba, mazoezi muhimu pia. Ukipita pita na ufagio uwanja wote huo ukizunguka, umeshatoka jasho, naingia bafuni naoga, ni moja ya mazoezi, ni nzuri. 14. Nidhamu, hekima, busara kwa wagonjwa na wahitaji na madaktari ni nguzo mojawapo katika ufaulu wa mahitaji yetu sote. Sawa? Kwa hiyo vitu kama hivyo, nidhamu, hekima, busara zinatumika. Naam, endapo katika kanuni zote hizi ambazo nimezisoma ziko 14, ni misingi ambayo inatakiwa mgonjwa yoyote au mhitaji anapokuwa yuko hapa lazima azifuate. Lakini sasa endapo utaenda kinyume na taratibu zilizowekwa na ofisi, hatua kali za kiofisi zitachukuliwa dhidi yako, ikiwemo kusitishiwa huduma na kuweza kuondoka kabisa maeneo haya ya ofisi. Kwa ni taratibu na kanuni ambazo zipo na zinafuatwa.
Okay.
Kwa hiyo swali lako tayari nafikiri nitakuwa nimesharijibia kwamba baadhi ya madaktari wamekuwa na mahusiano sana pindi wanapokuwa labda pengine kwenye tiba, anaweza kuwa na mahusiano na mgonjwa au mhitaji. Hiyo haikatazwi, ila isipokuwa mahusiano yao yawe yenye mifumo ya ndoa kabisa, sio kuchezeana. Na siku zote unapokwenda kufanya hizi tiba ukaweza kuwa mfungua zipu sana, hata uganga huwa unakufa.
Mm. Okay.
Sawa, haijalishi ni uganga wa kimarohani, haijalishi ni uganga wa kurithi, mifumo huwa iko hivyo.
Oh.
Ukiwa ni mchezeaji chezeaji tu, kuoa wewe kwako ni mwiko, hufiki mbali, huwezi kufika mbali. Kwa hiyo misingi huwa inakuwa katika namna hiyo.
Okay.
Naam.
Neno la mwisho kwa wafuatiliaji wako.
Neno la mwisho kwa wafuatiliaji wangu nafikiri tu ni kuwaomba sana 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 wawe makini katika upande wa ili wimbi lililoibuka la matapeli, kuweza kutumia klipu sura ya mtu kwa kuweza kujinufaisha. Wawe makini, na kiufupi tu namba zangu zinajulikana. Namba zangu nina namba ya Voda, nina namba ya Tigo na nina namba ya Airtel. Kwa upande wa namba ya ofisi ni ile ya Airtel ambayo ukipiga anaweza akapokea hata msaidizi wangu na ukapewa maelekezo.
Sasa.
Namba ya ofisi ni hii, ni 0788 58 78 23.
Okay.
Hii ni namba ya ofisi ambayo unaweza ukapiga aidha ikapokelewa na mimi au akapokea mtu mwingine yoyote.
Wengine.
Ni Airtel.
Okay.
Sawa?
Okay.
Lakini namba zangu za mkononi ni 07 Vodacom hiyo, 0766 0 400 56, 07 66 0 4 0 0 56.
Okay.
Hiyo ni Vodacom.
Okay.
Tukija katika upande wa Tigo ni 07 16 07 16 75 73 73, 07 16 75 73 73. Hiyo ni Tigo. Kwa hiyo ukinikosa huku mara nyingi sana nitoe rai hapa kwa Wahitaji na wagonjwa, muda mwingi nakuwa busy kwa kweli, haswa katika nyakati za mchana. Huwezi kunipata, yani ukipata bahati nimeipokea basi ujue niko nayo hapa, labda pengine nimechukua. Lakini inaweza ikaita, iko silence tu, inaita, mwisho wa siku unaona kama labda pengine hujapokelewa au hujatendewa haki, hasa kwa ambao tayari wanaendelea na huduma na ambao wanaanza huduma. Kwa hiyo ukiona kwangu sijakupokea, jaribu kupiga namba ya ofisi, inaweza ikapokelewa kwa wakati na ukasikilizwa hitaji lako, ukapewa mwongozo. Mimi simu zangu nyingi naanza kuzitumia ni majira ya kuanzia saa 2 za usiku, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 mpaka saa 8. Na maana unakuta voice note nyingi najibu saa 8, saa 7, saa 6 ndio nazijibu. Kulala kwangu ni saa 8, nimeshamaliza voice note zote kujibu kwa WhatsApp.
Okay.
Sijawahi kulaza voice note kwa sababu najua nikilaza kesho zinaongezeka, tashindwa.
Okay.
Kwa hiyo ukiona namba tofauti na hiyo ambayo hizo ambazo nimezitaja, basi elewa sio Dr. Riziki.
Kitu cha mwisho ambacho sikutaka nikisahau Dr. Riziki ni muonekano wa ofisi yako. Of course kuna muonekano mpya, muonekano ambao haujakaa ile kitunguli tunguli sana, umekaa kwa namna fulani ambayo ni kisasa zaidi. Una lipi la kutueleza?
Kwanza itambulike kwamba hii ni kliniki.
Okay.
Tayari ni kliniki, sio kiringe kama zamani.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wa muonekano kuwa hivi ni kawaida sana kwa kliniki. Sawa, hilo la kwanza. Lakini la pili, itambulike kwamba uganga nao ufanya mimi sio uganga wa kulisi. Sawa, sio wa mikoba za babu wala za shangazi.
Okay.
Ni uganga wa marohani. Na siku zote marohani ni majini.
Okay. Okay.
Sawa, na siku zote marohani wanapenda vitu kama hivi.
Sehemu safi.
Wanapenda sehemu safi, sehemu yenye mandhari nzuri. Kwa hiyo mimi kuweza kuwa katika mifumo hii, haswa katika upande wa mavazi na ofisi kama hivi, ni kawaida sana kwa mifumo ya tiba ninayoifanya.
Okay.
Naam, lakini kama ningekuwa labda pengine nimelisi kwa babu au kwa bibi, ndio naweza nikalikuta labda nimejipaka unga sana, nimejifunga kaniki na kadhalika, tunguli kila kona, mapembe na kadhalika, vitu kama hivyo. Na ndio maana unakuta kama unavyoona kabati lile, takataka zote zimo mle. Ushanielewa?
Sawa sawa.
Na dawa zote ziko huko, takataka zote, ninapozungumzia takataka, vizimba, vyote vimo humo vya kufanikisha kila hatua tunaweza kuifanya. Kuna sehemu ya dawa, kuna sehemu ya vitabu, kuna sehemu ya nguo, kuna sehemu ya viumbe ile kule juu, kuna sehemu ya, yaani kabati nafikiri imejigawa vizuri sana.
Okay.
Naam, kwa hiyo sio swala geni.
Sawa.
Naam.
Una la ziada?
Hakuna la ziada.
Shukrani.
Asante sana. Sema tu kuna jambo moja, kuna baadhi ya watu wanasema Mbengo ana maswali sana.
Okay.
Anataka kuwa msaidizi wa Dr. Riziki nini? Wewe unaonaje?
Mimi nimekuwa na maswali sana kwa sababu mimi nawakilisha watu ambao wako nyuma yangu. Unajua sisi tuna subscribers milioni 1.
Naam.
Kwa kuna watu milioni 1 ambao wako nyuma yetu. Wanataka wafahamu baadhi ya vitu. Kwa hiyo mimi nasaidia kuwafikishia
Naam.
hivyo vitu ambavyo wao wanataka kuvijua. Je, watajua kwa namna gani? Ni watajua kwa namna ambavyo mimi nakuuliza maswali mengi sana wewe, kwa sababu pia nyuma kuna watu wengi.
Naam.
Ni hivyo tu.
Lakini si mbaya siku moja ukaja tukashirikiana kukamata nyanga hapa, fanya hiki, fanya hiki, tunachanja chale, hivyo yani.
Haitowezekana.
Kwa nini isiwezekane?
Haitowezekana. Hiyo ni karama yako wewe. Mimi ni mtangazaji. Kwa hiyo
Sawa, ni karama. Hata hawa pia unaowaona hawa hivyo hivyo na wenyewe.
okay. Okay.
Hii tunashirikiana, mambo yanaenda. Hata wewe pia tunashirikiana. Unajua vitu hivi unaweza ukanani, ukaweza ukajikuta leo umefahamu mti huu unatibu hivi, ukamsaidia hata shemeji au mtoto nyumbani.
Okay.
Sio lazima upo kimradi.
Kwa hiyo unataka hizi ruti za kuja kuja huku kidogo na mimi nitoke na kitu kichwani.
Naam.
Sawa, tuombe heri.
Ushaona?
Yes.
Uhondo wa ngoma ingia ucheze bwana. Basi ni hivyo, nashukuru kwa muda wako. Na Mwenyezi Mungu akitupa pumzi basi tutaendelea kuwasiliana.